السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. ويقول جل وعلا: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni juu ya takwa Allah azza wa jalla pamoja na kuhusia nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha jambo la urongo ndani ya Qur'an, kusema uongo. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafunzo yake, na ndiyo maana akaijenga jamii ambayo ilikuwa haina sifa ya namna hii, namna wakivyoishi masahaba baina yao na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ila wale ambao wana sifa ya unafiki na watu ambao nyoyo zao hazina nia nzuri, no mara walikuwa wanakuja na mambo ya uzushi katika jamii ile, lakini wale waliojisalimisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala aliwakinga na sifa hii, kwa sababu ni miongoni mwa mambo yanayolazimu kumkubali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokuwa muongo. Alkadhib, urongo ni al-ikhbaru bishay ala khilafi ma huwa alayhi, ni kukielezea kitu kinyume na uhalisia wake na vile kilivyo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema huwa al-ikhbaru bishay ala khilafi ma huwa, ni kukielezea kitu kinyume na kilivyo, amdan kana au sahwa, hali ya kukusudia ni kwa makusudi imekuwa au kwa kusahau, lakini utahesabika urongo kwa sababu ni kinyume na vile ilivyo. Walkadhib, na kadhib ni naqidhul haqq, kinyume na uhalisia, kama tulivyoona katika maneno ya Imam an-Nawawi, tofauti na uhalisia ulivyo, na haujafupilizika katika maneno tu, yawezekana ni vitendo au ishara pia ikatumika kama kwa mkono au kwa kitu kingine, lakini yote itahesabika kwamba ni urongo. Na hii ni tabia Ya Mayahudi na Manasara, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakemea ndani ya Qur'an katika aya ambazo tunazisoma sisi. Allah akasema baada ya kuwa Mayahudi wanaficha uhalisia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemfahamu katika vitabu vyao, lakini baada ya kuwatokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuja wao, ikawa wanaeleza kinyume na vile ilivyo ndani ya mafundisho ya kutoka kwa manabii wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, na musichanganye haki na batili, urongo na ukweli. Jambo la kwanza wakatazwa hivyo, na mkaficha haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba usawa ndiyo huu. Yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma la takhtalitu alhaqqa bilbatil wasidqa bilkadhib, musichanganye haki na batili na musichanganye ukweli na urongo, na hali ya kuwa mnajua kwamba ukweli ni huu na urongo ni huu. Bali hii ni sifa ya makufar ambao hawaziamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala inma yaftari alkadhib alladhina la yu'minuna biayati Allah, hakika si vingine wanaozua urongo kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala na kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuwazulia waumini ni wale ambao la yu'minuna biayati Allah, hawaziyaqini aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Akatolea habari, alafu Allah akawasifia wa ulaika humul kadhibun, kama watafuta watu warongo, hawa ndio warongo namba moja ambao wanamzulia Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwazulia watu waliokuwa wamesimama katika njia ya sawa. Hawa ni warongo wanaoongoza kwa urongo. Wa ulaika humul kadhibun. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى أنا ثم أخبر تعالى، كيش أكتو خباري الله تعالى أن رسوله صلى الله عليه وسلم ليس بمفتر ولا كذاب، ya kwamba mtume wake sallallahu alayhi wasallam si mrongo, si mambo yenye kuzungumza maneno ya kuzua, li'annahu inma yaftari al-kadhib ala Allah wa ala rasuli sallallahu alayhi wasallam shiraru al-khalq, wanayezua urongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wasallam ni viumbe wa shari. Shiraru al-khalqi ni viumbe wa shari, min al-kafara, makafiri, walmalahida, wale ambao hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, almarufina bilkadhib, ambao wanafahamika kwamba hawa ni warongo inda nnas, mbele za watu. Waislamu hawafahamiki na mambo hayo. Mtu akazua urongo makusudi, bali hata kwa kusahau pia utaitwa hivyo hivyo urongo, lakini kwa kukusudia ni ashad. Ndugu zangu Waislamu, urongo ni jambo ambalo linasababisha kurejeshwa kauli ya mtu kutokukubalika na kutazamwa kwa jicho la khiana kwamba huyu ni mtu khain, udhalili mbele za watu. Na hilo ndio linalofahamika kwa wanachuoni, na ukisoma vitabu vya hadithi vinataja kwamba mtu kadhab katika zile daraja za tajrih wa chini kabisa, aliye muovu mbaya kabisa ni kadhab. Wa aswa'u tajrihi kadhab, kadhabun yadha. Na muovu kabisa katika mambo ya tajrih iliyokuwa uovu kabisa ni kadhab, yadhahu alhadith, yakdhibu wadha'un dajjalun yadha, yakdhibu wadha'un dajjalun wadha. Kwa hiyo kadhab ni namba moja kama anavyosema al-Iraqi katika alfia yake. Kadhab ikizungumzwa hivi, huyu ni mtu yuko juu kabisa katika watu warongo, kwamba anatunga maneno kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata anayetunga maneno kuwazulia watu urongo, na yeye pia hakubaliki. Achilia kumzulia Allah na kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na yeye huwekwa kando, hazichukuliwi habari zake.
Kwa sababu ya sifa ya urongo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutajia sura ya natija ya mtu mrongo kama vile alivyotaja natija ya mtu mwenye kujipamba na sifa ya ukweli. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa iyyakum walkadhib, baada ya kuzungumzia alaykum bisidq akasema wa iyyakum walkadhib, na tahadharini na urongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu urongo unaongokea na kupelekea kwenye uovu. Walfujura yahdi ila an-nar, na uovu unapelekea motoni. Mtu anakuwa mrongo, baadaye anakuwa muovu, na uovu unapelekea motoni, mtu kuingia katika moto. Wama yazalu ar-rajulu yakdhib, na hajaacha kuwa mtu anasema urongo. Wayataharra al-kadhib, na anajizowesha na kuutaka ule urongo kwamba ni tabia yake. Hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka anaandikwa mbele ya Allah kwamba huyu ni mrongo. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema almuradu bilkitaba, makusudio ya kwamba kuandikwa kwamba huyu ni mrongo, alhukmu alayhi bidhalik, ni kuhukumiwa juu yake kwa hilo, wa idharuhu lilmakhluqin min almala'i al'a, na kudhihirishwa hilo kwa viumbe walio juu mbinguni, wa ilqa'u dhalik fi qulubi ahli al-ardi, na kuwekwa hilo katika nyoyo za watu wa ardhini. Hapa ardhini watu wanamjua kwamba bwana fulani mrongo, hata kama nywele zake zimeshakuwa mvi. Wapo watu wanafahamika hivyo katika mitaa na katika miji kwamba yule fulani ni muongo. Watu wa ardhini limekaa hilo katika mioyo yao, na mrongo kweli. Na kuna watu wanakulia hivyo na tabia za urongo. Mtu aweza kumdanganya mzazi wake, akamdanganya mwalimu wake, akawadanganya watu wanaosuhubiana nao pamoja, asione haya. Hata yule ambaye hayuko katika mambo hayo pia ya urongo na hayo yanayotajwa mambo, pia anaweza kumtaja mtu kwa sababu ni tabia yake, na akazusha mpaka ikawa kama vile ni kweli. Hili ni jambo baya kabisa katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya takwa Allah azza wa jalla. Ibadallah, tufahamu kwamba jambo la mtu kusema urongo na kuzua na urongo kwa ujumla ni jambo ambalo Uislamu umelikemea na miongoni mwa madhambi makubwa, na ni tabia za wasiokuwa Waislamu wenye kumkana Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio watu wanaosifika na tabia hii. Lakini Muislamu anayemfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na aliye katika tarika yake, hatakiwi mtu kuwa na tabia ya urongo. Nimetangulia kuitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuonyesha kwamba urongo unampelekea mtu kuwa muovu na mpaka anafahamika mtu huyu kwamba ni mrongo kwa viumbe walio mbinguni na pia walio ardhini. Linatua hilo katika mioyo yao kwamba mtu fulani ni muongo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anaitolea maelezo hadithi hii kwa kusema, qala al-ulama, wamesema maulama fi hadha al-hadith, kuhusiana na hadithi hii kwamba hii hadithi ni hathun ala taharri sidqi, ni himizo la watu kupupia kwenye kusema ukweli. Wa huwa qasduhu, Nayo ni kukusudia ule ukweli, wali'tinai bihi, na kupatiliza katika jambo la ukweli, wa ala tahdhiri min alkadhib, na kutahadharisha juu ya urongo. Hii hadithi inatahadharisha watu kutokuwa waongo, watasahuli fihi, na kuzembea kwenye jambo la urongo, ukaona kama ni vitu vya kawaida na ukaona ni kitu hakuna neno, ukamzulia huyu ukamzulia na yule. Fa innahu idha tasahala fihi kathura minhu, hakika atapokozembea mtu katika jambo la urongo akajizoesha, itakithiri jambo hilo kwake yeye. Fayurafu bihi, matokeo yake atafahamika nalo kwamba huyu ni muongo. Al-Imam al-Mawardi rahimahullahu ta'ala anasema walkadhibu, na urongo ni jima'u kulli shar, ndio mkusanyiko wa shari zote. Urongo ndio mkusanyiko wa shari. Wa aslu kulli dhanb, na ndiyo asli ya kila lenye kusemwa vibaya, kutajwa vibaya na kuchukiwa. Lisui aqibati, kwa sababu ya ubaya wa mwisho wake. Mwisho wake urongo ni mwisho mbaya. Wa khubthi nataiji, na uovu wa matokeo yake. Matokeo ya urongo ni mabaya kwa mtu mwenye akili. Liannahu yuntiju namima, na urongo kwa sababu pia unazalisha usengenyi, maneno yanakuwa mengi, usengenyi. Kwanza ni urongo jambo lenyewe na usengenyi ndani yake. Wanamima, na usengenyi, tuntiju albaghdha, unapelekea kwenye chuki. Walbaghdha tuawalu ila aladawa, na chuki wailiwa ile chuki na ikamalizikia kwenye uadui. Watu wakawa wanachukiana, wanakuwa katika uadui baada ya kuwa wamechukiana, wameleteana bughdha kwa maneno ya urongo, matokeo yake ni uadui. Walaysa ma'a aladawati amnun wala raha, na hakuna pamoja na uadui amani yoyote wala raha. Kwa hiyo ulianza urongo, watu mpaka wakachukiana, ukaja uadui, matokeo yake ikakosekana raha, watu kuangaliana, unawaangalia vipi? Na mfano wa mambo kama hayo. Na ndiyo maana msemaji mmoja akasema, wama shay'un idha fakkarta fihi, na hakuna kitu kama utatafakari ya ndani yake, biadhhaba lilmuruati waljamali, chenye kuondoa heshima ya mtu na uzuri wa mtu, min alkadhibi alladhi la khaira fihi, kuliko urongo ambao hakuna khairi ndani yake, wa abada bilbahai min arrijal, na wenye kuondosha heshima na ule uzuri kwa mtu. Kijana anaweza kuwa kijana mzuri tu ukimwangalia miondoko yake na yale mambo yake na shughuli zake, akijipamba na sifa ya urongo, itaondoka heshima, utaondoka ung'aro wake na ule uzuri wake kwenye jamii pia. Atachukiza watu, watamchukia kwa sababu ya urongo, kwa sababu ni kitu ambacho kinaondoa heshima na kinaondoa uzuri wa mtu. Watu wanapendana kwa sababu ya dini. Utaona mtu anakusalimia, anakusumbukia, yuko tayari kubeba baadhi ya mambo yako kushughulikia kwa sababu ya dini. Ukatangulia mbele, watu wakakuheshimu kwa sababu ya dini. Usiwafanyie watu, mfanyie Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekutukuza watu wakakuheshimu kwa ajili yake. Ukifanya mambo yaliyokuwa ni kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaangalia watu, Allah anaondosha jambo lile kwa watu wale wale ambao jana walikuwa wanakutizama hivi, leo wanakuangalia vingine, kwa sababu Allah ameondosha lile wakilokudhania kheri kwako. Na ndio maana katika mambo ambayo tunatakiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni kumuomba stara ya mfano wa mambo kama haya, mambo ya urongo na mambo ya uovu, shaitani kukutelezesha, matokeo yake ukabadilika. Yule ukiangaliwa jana sio ambayo mtazamo ambao watu wanakuangalia leo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afia, al-afwa wal-afia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika adhkar za asubuhi na jioni, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah, katika dunia kukingwa na madhambi, kukingwa na mabalaa, fi dini wa duniaya wa ahli wa mali, katika dini kufanya jambo la uovu liko kinyume na dini, katika mambo ya munkarat, katika mambo ya shubahat, katika dini mambo ya bid'a na mambo yaliyokemewa, ukateremka mtu ukawa ni mtwevu kwa watu. Jambo hili ni jambo baya kabisa. Na vile vile kwa ahali zako, watu kufuata maelekezo, kutokuwa wasusuavu wake na watoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea, Allahumma astur aurati, akiomba pia kustiriwa aibu na uyubu. Na watu wana aibu nyingi kabisa, lao kama zikifunguliwa machoni mwa watu huenda watu wasiangaliane vizuri. Wa amin rawati, na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumpa amani na woga, namna ulimwengu ulivyo, na hasa katika watu tunaoishi nao. Kulala ukaamka salama, waogopa mtu lipi linaweza likatokea likaharibu dini yako, likaathiri katika familia yako na mali yako na mambo mbalimbali ambayo ni mazingira yako unayoishi nayo kila siku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea na dhikri hii, lakini ni miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuchukue tahadhari kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hifadha na kuanguka katika mambo yanayopelekea mtu kukosa bahaa mbele za watu, hishma na ule werevu, watu ambao wanakudhania ukaondoka mbele yao. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.